Hata mimi sijai.
Yaani kumbe hii shida yote napitia juu yako.
Hakuna kitu hakuna.
Daktari, rada, nini inaendelea hapa?
Yes. Imebidi tulete bibi wa huyu.
Eh?
Yeah, bibi yake.
Huyu ndio msichana alikuwa anapigania.
Yeah. Huyu sasa ndio mama yake alimpea, huyu ndio alipewa.
Unajua bwanako ni mchawi?
He. Alikuwa boyfriend wangu, sijui penye alienda.
Umemwona kama amekawia muda mgani kama hujamuona?
Tulikuwa na yeye kwa relationship, ikashikashika kidogo kidogo akapotea.
Ushamuuliza vile leo umempata, umemuuliza penye alikuwa amepotea?
Nataka kumuuliza.
Unaweza muuliza?
Babe, kwani ulikuwa?
Mimi daktari, kuna
Hapana, umuuliza na mpenzi wako ulikuwa wapi?
Babe, niambie, ulikuwa wapi?
mimi sikumbuki
Mbona
Explainia bibi yako, mwambie ulikuwa mchawi.
vizuri.
si tulikuwa tumeanza tu mapenzi vizuri, ukapotea.
Sasa unakumbuka siku nilikuja pale nyumbani kwenyu, nikaongea na mama yako and then akaniambia kama anataka kukudate nimsaidie kufanya shughuli fulani.
Nini ili happen? Guy, gani hiyo shughuli gani hiyo?
Sasa akaniletea vitu hapo, akanionyesha vile yani vile unaweza shika mtu ubadilishe akili yake alafu afanye kenye wewe unataka.
In short ulikuwa mganga?
Ndivyo daktari amesema, lakini mimi sikuwa najua nilikuwa mganga.
Guy, babe.
Mimi nilikuwa najua tu nasaidia mama yako ndio anikubalishe
Wewe nikuulize.
All along,
mimi na wewe tu date.
Ngoja nikuulize. Mama yako alikuwa anafanya kazi gani?
Mamangu alikuwa hata alikuwa akitoka anarudi. Mimi hata alikuwa tu mtu anakaa kwa nyumba.
Mama yako hakukuwa mchawi.
Hakuwa mchawi. Hii uchawi kwani alitolea wapi?
Uchawi ulitoka kwa shosho wako.
Hey, mimi nimekaa na madhini na sijaiona hiyo uchawi.
Na shosho wako?
Sijai. Hata vile unaniambia ubebe wangu hata hizo vitu alikuwa anafanya ndio nasikia leo. Yaani babe, surely
Huyu alikuwa amefungwa na mamako. Mwambie wenye uishaua.
mimi nikupende alafu ukanipotelea.
Iko unajua mama yako aliniambia nimsaidie alafu atatukubalisha hata kama ni kuoana atatupea
Mamako ndiye alifanya. Sio yeye.
Kwani alikuwa ananiuza?
baraka zake.
Mamako alimwambia vizuri kama anataka kae na wewe lazima afanye vitu za kichawi, auwe watu.
Unajua lazima ningefanya hivyo.
Unaona?
We
Huyu ameua watu wengi.
babe, surely.
Na kumbe huyu mama alikuwa mbaya sana.
Huyu ameua yeah.
Huyo na mama mwenye wako?
Huyu mama alikuwa mbaya sana.
Nani?
Mam.
Na ni mamako mzazi kabisa kabisa.
Mamako utamuona, nitamleta. Mamako utamuona.
He, hebu akuja niambie hizi vitu vizuri juu mimi sijaisikia hizi vitu.
Wewe nikuulize swali.
Kwani Olalanga amekuwa eh?
Wewe hukuwahi hata muuliza mamako vile anatembea?
Sikuwahi muuliza, si mimi najua alinipotelea hivyo, aliendanga hivyo hivyo.
Hukuwahi tafuta hata huyu?
Sasa si ndio ninashangaa kumuona tena.
Hivyo ndio ilikuwa.
Na tulikuwa tumependana. Guy.
Sasa huyu alikuwa hivyo, huyu alikuwa mchawi.
Babe.
Umemaliza miezi ngapi?
Kuna karibu miezi 6 ama hivi, sikumbuki vizuri kwa akili. Kuna gap fulani hivi iko mahali tu hivi, sikumbuki venye mambo yaliendelea, iko manusu manusu.
Na we bado unapenda kijana.
Sina mpenda. Babe, kwani unipendi?
Kwa hivyo ulikuwa unampenda tu mpaka sasa bado unampenda.
Na
Mimi bado nakupenda, ndio maana nilitikia hata kufanya hiyo kazi yote juu mama yako aliniambia lazima nikubali kufanya hiyo kazi yote.
sasa huyu uko unafanya juu ya mam.
Alafu kijana
Nilikuwa nafanya juu yako
Surely.
mimi venye nimeona venye hizo vitu zimekuwa, unajua wewe huko unajielewa. Na sisi tumeona venye imeanza, venye imefika mpaka saa hii unajielewa. Saa hii sasa wewe saa hii mimi naweza kuita kama mtu sasa. Ile masaa au kwa mtu. Hiyo masaa ulikuwa tu kwa nchi nyingine. Ulikuwa unatembea na nguvu za kiuchawi. So saa hii uko sawa. Na umeokoka kwa saa hii.
kabisa, kwa kweli.
Na mimi chenye naweza kuambia, kama nyinyi ndio mlikuwa mnafanya babangu akue hivyo. Na saa hii umekubali wewe ni kijana mwenzangu umeokoka.
Mimi sikuwa na
So unasikia hata demu yako anasema mlipendana, akastukia tu umepotea. Kumbe mamake ndiye alifanya nini?
Hebu kwanza mnitie huyo mam.
Alifanya upotee.
Na wewe nikuulize,
Uliza.
kuna kitu wewe pia hii deal plan mzee kwa hivi, kuna shamba ingine ulipewa?
Hapana. Sikupewa shamba yoyote.
Hukupewa shamba. Haya, utasema ukweli, mambo ni ngumu hapa mbele.
He, mimi sikupewa shamba.
Haukupewa.
Mambo ni ngumu. Mambo ni ngumu na kukusaidia itakuwa ni ngumu.
Wewe mimi muite
Unaona?
Sasa mimi nataka niwasaidie.
kwanza tuma.
Nikiwaangalia bado nyinyi ni vijana wadogo, wewe ni msichana mdogo. Nyinyi ni kama rika yangu tu. Mimi ni venye tu saa hii mimi niko na pesa, mnaweza ona mimi ni mzee. Kwa hii ndoa ya saa hii usitamani pesa ya haraka. Jua kutumia jasho yako ili upate pesa. Na mtu asiwahi kudanganya ati ushike dawa ili afaidike. Unajua huyo mama alikuwa anafaidika lakini wewe huko unafaidika. So saa hii mimi ningependelea uoe huyu msichana. Huyu msichana ni mrembo sana. Na mkae na yeye. Na mimi nitasimama na nyinyi. Nitawawekea kazi, nitakufungulia saloon na nitakuwekea supermarket.
Asante. Asante sana. Asante.
Kwanza saa hii nataka nikupee simu nikuwatumie pesa hapo. Weka namba yako hapo nikutumie pesa ili ubadilike.
Asante, asante, asante.
Hata ukiwa na huyu ukirudi kwa hiyo boma ukuwe umechanuka na mamake asiwahi kuambia kitu ingine yoyote, ukubali. Mimi mwenyewe nimeona venye umekuwa mpaka saa hii. Na kama umerudi saa hii wewe ni mtu na wewe ni binadamu, nitafanya juu chini ili familia yako pia isimame.
Asante sana. Asante sana.
Juu pia mimi nimetoka mbali sana.
Asante sana.
Unanielewa kijana? Na wewe madam pia wewe jaribu sana kupenda mwanaume kama huyu bwanako.
Mimi nilikuwa nampenda.
Na jaribu kuongea na mamako sana, nimekuwekea hapo 100,000.
Hey, babe.
Asante, asante sana,
Hiyo
Hey.
asante sana.
sasa kazi naye nitawawekea.
Asante. Hey.
Nataka imeshakuja. Simu huna hapo? Haina shida, hiyo imekuja utapata pesa.
Haungekuwa na simu vile ulikuwa.
Au hiyo masaa ungekuwa na simu. Mimi nimeona hata kidogo nikimbie. Na kama sasa tunaweza kaa na wewe hivi tuongee, hata pia mimi naweza shukuru daktari sana.
Asante, asante sana.
Mimi nitajaribu juu chini
Nimeshukuru sana.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
nibadilishe maisha yenu.
Haya, asante.
Asante sana.
Tumepatana?
Mungu akubariki sana.
Nimesema wewe nitakufungulia salon na wewe nikuwekee duka na bado tutatembea na nyinyi vizuri sana.
Asante. Asante sana mzee.
Asante.
Tumeelewana?
Haya.
Kweli kweli.
Penda msichana na msichana upende kijana. Na usijaribu tena mamake akudanganye.
Babe.
Sitakubali.
Sasa saa hii kama mjanja.
Hebu sikubali, sawa?
Sasa nimejua kwamba mambo yalikuwa
Hebu kwanza mletee huyo mama.
Saa hii unajielewa.
najielewa, nimejua kwa
Sasa ni nini sasa saizi kwa saizi ni nini unaweza mwambia bibi yako?
Sawa sawa.
Nikuulize swali. Umesema unampenda.
Sana.
Mamaka akuje akatae ndoa yenu. Utafanya aje?
He, acha akatae. Yeye alimaliza yake.
Kwanza hata unafaa uombe huyu msichana msamaha. Kwa hiyo wewe ulikuwa unampenda na mamake ndiye alikudanganya.
Alimaliza yake.
Sasa hivi unafaa umuombe msamaha.
Pole sana babe.
Na nataka
Sasa si unajua alikuwa anafanya juu
Hebu niombe
aamini
alikuwa
msamaha.
unampenda.
anampenda.
Pole sana babe.
Yeah.
Unajua mimi nilifanya hii yote juu nakupenda.
Alikuwa anafanya juu alikuwa anampenda.
Kweli?
Mimi hata sikuwa najua ni kitu mbaya. Mimi aliniambia hii ni ile tu mambo ya hapa tu kidogo kidogo, kumbe ilikuwa ukweli.
He. He, hebu kwanza amka ni hai.
At your age kijana, umeua watu wengi sana. Na daktari kama amekuombea na amekuponya, najua na tena naamini hautawahi fanya vitu kama hizo tena.
Na hizo mapenzi zitamfuata?
Sasa mapenzi ni ukweli ama sasa?
Nataka hiyo mapenzi irudi.
Eh, babe amka.
Mimi nitawashikilia vizuri sana.
He. He, babe.
Asante, asante, asante. Nilikuwa nimekumiss sana.
Hata mimi nilikuwa nimekumiss. He, nimefurahi turudiane, tujenge familia.
Unajua mama yako, nilifanya hii mambo yote juu yako, alafu mama yako ndio akafanya mambo ingine isikue vile ilifaa ikue.
Ah, usijali babe, tuko pamoja saa hii.
Na umuombe msamaha, hautawahi rudia hizo vitu kama hizo.
Samahani sana kwa kupotea, lakini sasa siendi mahali.
Ah.
Tujijenge.
Hey, babe, nimefurahia. At least tujenge familia sasa.
Unajua sasa unaona kwa leo vile nimeona kama mnapendana sana.
Eh.
Lakini kuna makosa yenye umefanya
Kabisa.
Makosa gani daktari?
mara ya kwanza. Unajua umetumia huyo pesa
Nimemtumia pesa 100,000.
100,000. Unaona hiyo pesa ambayo umetumiwa? Keep hiyo pesa kuwa nayo bado kwanza. Huyu dem asione hata hiyo pesa bado.
Kwa nini?
Kwa nini si yetu?
Na ni mtu wangu.
Ndio nimekuambia mimi ni daktari. Bado hiyo pesa asione.
He, daktari.
Daktari, sielewi.
Ametoka kwa kichawi.
Lakini uzuri hiyo pesa nimemtumia kwa simu yake.
Umesikia?
Sielewi daktari, si kweli.
Unajua wewe saizi umeokoka. Na unajua penye huyu mtoto ametoka. Ametoka wapi? Boma yao ni kwa uchawi.
Kwa familia ya kimachawi.
Lakini si yeye si mchawi,
Hey, babe.
Sio mzuri.
Hey.
si ni mama yake.
Si mimi.
Huyu msichana sio mzuri.
Ai, daktari.
Guy.
Yeah. Huyu msichana sio mzuri.
Babe,
Babe, pia wewe unafanya vitu mama yako anafanya.
hapana, ushaniona?
Huyu msichana sio mzuri. Naomba uniamini.
Ai, daktari.
Hey, babe hapana.
Hebu ngoja kwanza.
Guy daktari.
Ngoja kwanza, ngoja. Ati daktari unasema nini?
Huyu msichana bado sio mzuri.
Babe.
Ngoja.
Sawa. So unajua penye ametoka.
Pia yeye anafanya
Ndio nimekuambia, so unajua
Sasa kama
mambo ya mama yake pia yeye.
penye ametoka. Yeah.
In fact mimi ndo nafaa ni jam.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ai babe.
Babe, mimi ndo nafaa ni jam.
Babe pia kwa hivyo ulikuwa kwa hii kitu.
Wewe si ndio umekuwa na madhe?
Na nilifanya hii kitu juu yako babe.
Eh, hapana, mimi ndo nafaa ni jam kwanza.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Sawa.
Daktari, mbona unasema hivyo?
Mimi nakuona. Mimi nakuona.
Unaniona aje?
Unajua kuna vitu zingine nilikuwa nakupea tu ruhusa muhageni mfanye nini, nione kama wewe mwenyewe unaweza jieleza.
Eh, baby, huyu baby
Unaona?
Ai daktari, ai.
usikie vitu za daktari, hizo ni uongo, uongo mtupu.
Nilikuwa nataka kama yeye, si ati nilikuwa nataka nikuone kama unaona?
Ah, hiyo ni uongo. Baby aki, hiyo ni uongo aki.
Kitu nilikuwa nataka kumpea
Ai.
Baby, hiyo ni uongo.
nafasi, umpee hug, kumpea nafasi mkae chini. Mimi nilikuwa nakupea nafasi wewe mwenyewe kama umeamua.
Baby kwanza
Kama unasema unampenda vile ulisema. Najua na nilijua bado umpendi.
nampenda. Nampenda.
Nilijua bado hakupendi. Ndio maana nilimpea ruhusa.
Baby, nakupenda.
Akupee hug.
Babe, daktari anasema ukweli.
Unaona?
Uongo. Aki, daktari, hizo zote ni uongo.
Haiwezi kuwa uongo. Daktari hajanidanganya, hajanidanganya tangu anisaidie.
Ukweli, hizo ni uongo. Baby, sasa unitrust mimi?
Daktari hajanidanganya tangu anisaidie.
Au unitrust?
Wewe yani hii vitu zote unafanya na mama yako babe.
Eh, mimi sifanyi kitu chochote.
Sasa namdanganya.
Hata sijui vitu kama hizo, hata sijui kama
Nilikosea nini? Kukupenda tu ndio makosa yangu.
Sasa namdanganya.
sijui hata kama mama anafanya vitu kama hizo zenye nimesikia hapa saa hii.
Ai.
Namdanganya. Unajua kama utasema, unajua kuna vitu zingine nitaanza kufunua, utasema daktari ni mbaya.
Eh, daktari, sema tu ukweli. Hebu we funua tukua hapa tuna babe, tutoka hapa kama tumeunganishwa. Eh, mimi sitaki tena kutoka hapa tukiwa na makasiriko.
Wewe sio mtu mzuri.
Eh, mimi ni mtu mzuri.
Unajijua. Wewe sio mtu mzuri, wewe mwenyewe unajijua.
Mimi ni mtu mzuri babe. Babe, mimi ni mtu wako.
Si unajua mimi siwezi kudanganya. Si mimi ndio nimekusaidia.
Kweli daktari.
Guy.
Mimi ndio nimekusaidia.
Bibi, hivyo ndio una trust daktari hata kuniliko?
Daktari amenisaidia. Wewe kama unafanya mambo ya mama yako.
Nilikupata kama hujijui.
Ai.
Nilikupata kama hujijui.
Eh, hapana.
Daktari mimi hata
Babe aki usiende.
Huyu msichana
hapana, acha,
Babe
amefanya vitu
wacha.
oye aki.
zingine.
Ngoja, ngoja, acha.
Huyu msichana amefanya vitu zingine zenye ukisikia hata utatoroka hapo penye umekaa utaenda kukaa huko.
Babe aki usikue hivyo. Hiyo ni uongo. Babe, usikie kitu yoyote.
Umesikia? Sasa huyu
Hata vitu wanasema hapa zote ni uongo.
Acha, wacha tusikie daktari.
msichana mambo yake
Vitu zote ni uongo.
Hapana.
ni ngumu. Sasa pesa ambayo huyu amekutumia, Asione. Juu unajua deal yao ilikuwa vile wanaweza pata hizo mali.
Bibi, pesa si ilikuwa yetu.
Sawa. Sasa pesa yenye imetoka kwa simu ya huyu asiguze.
Mimi na wewe.
Kama huyu mwenyewe vile unamuona hivi alipewa shamba.
Shamba gani na nani?
Unaona huyu? Ako na shamba ya huyu, baba ya huyu.
We, mi hakuna shamba nilipewa.
Uko na shamba?
Hakuna.
Shamba zilikuwa tatu.
Sijaipewa shamba yoyote.
Shamba zilikuwa ngapi?
Shamba tatu.
He?
Yeye alipewa moja, mamake akabaki na mbili.
Hizo ni uongo babe. Babe, wale usisikize hawa watu. Usikize sawa?
Umesikia?
Usikize daktari.
Huyu mwenyewe. Na vile unamuona anasema nakupenda.
Hiyo ni uongo.
Unasema unampenda sana.
Sana.
Sana sana.
Nampenda sana sana sana.
Mbona ulimcheat kama unampenda?
Yaani sana kabisa. Kumcheat wapi? Uongo. Guy, baby, hiyo ni uongo. Mimi nikucheat wewe? Na vile hiyo all along nilikuwa nikikungoja.
Ngoja. Si umesema ni vile siku huku unaniona.
Sikuwa nakuona but nilijitunza.
Ulijitunza.
Nikakungoja.
Ulijitunza.
Eh.
Haya.
We, hizo vitu ni uongo.
Hebu leta mkono. Leta huko. Kuna kitu unaangalia? Hebu angalia. Najua wewe huwezi ona. Wewe huwezi ona. Si uko na mimba?
Gani? We, mimba natoa wapi? Na hata sikumbuki nikutana na bebu wangu.
Daktari ako na mimba.
We, hii ni poti. Hakuna mimba niko nayo wewe.
Uko na mimba.
Ya nani juu mimi?
We babe kweli.
Wacha, uko na mimba ya nani?
Guy, mimi sina mimba babe. Babe, sasa pia unaniruka. Mimi unaona niko na mimba?
Ako na mimba already huyu msichana kumbe.
Huyu ako na mimba.
Mimi niko na mimba gani?
Ya nani na mimi hatujaifanya hatujaifanya mapenzi na yeye.
Baby, hii ni poti. Unaona hizo machips ulikuwa unanibaianga kitambo? Ah babe, hiyo ni mimi hata sina mimba.
Sasa sijajua kama amebeba brother yako ama sister yako.
Mimi sina mimba wewe.
Sijui kama unanielewa.
He?
Nakuelewa vizuri sana daktari.
Eh?
Yenda ikawa kama ako na mimba, unaona ako na mimba,
Ati daktari unasema nini? Ya nani?
Hebu muulize ya nani?
Huyu sana ako na mimba ya babako.
Mimi kuwa na mimba ya babake, huyu mzee huyu. He? Huyu mzee nampeleka wapi? Sina mimba babe.
Huyu ako na mimba ya babake.
Sina mimba.
ako na mimba ya babangu.
Yaani hii shida yote, usinishike.
Babe sina mimba.
Hii shida,
Usikue hivyo.
Ako na mimba yako.
usinishike wewe, unanikasiri.
Huyu msichana ako na mimba yako.
Yaani hii shida yote napitia juu yako alafu
Hata mzee anashangaa.
Harakati ambayo mlikuwa mnamfanyia mzee massage, si mlikuwa mnalala na yeye vile alifungiwa kwa nyumba.
Mimi sina mimba. He? Wapi? Mimi hizo zote ni uongo. Babe, wale ukiamini hao watu.
ai,
Yaani huyu msichana ako na mimba ya babangu.
achana na mimi bana.
Babe, lakini usikue hivyo.
Acha usinishike.
Na hizo vitu alifanya juu yako, mamako hakuzaa na yeye huyu mtoto.
Babe.
Babe.
Sasa walikuwa wanataka mali. Wachukue mali.
Bibi, hizo ni uongo, usikie.
Huyu ndio mwenye mimba. Baba yako.
We, hizo ni uongo. We daktari, we ni muongo.
Hiyo mimba.
We ni muongo sana.
Usifanye nikufanyie kitu mbaya.
Hakuna kitu unaweza nifanyia. Hakuna kitu unaweza nifanyia daktari.
Mimi nasema kitu najua.
Hakuna hizo mauongo zako umekuja kudanganya bebu wangu. Ndani wache.
Yaani
Utaamini bibi yako?
Hakuna.
uko na acha.
Bebu, hizo ni mauongo. Bebu hadi ona.
Msichana mdogo hivi ako na mimba ya babangu.
Uko na mimba ya mzee. Acha
Bebu nakutoa uchafu.
acha na mimi. Ah,
Bebu siku hivyo bebu.
Utamwamini?
Bebu hizo ni uongo. Unakubali mauongo?
Madam.
daktari acha niende tu.
Bebu siku hivyo. Sasa daktari, unaona mtu wangu anataka kulia shwali juu yako.
Usiende. Niko hapa nitakusaidia.
Ah,
Ukisema nasema uongo.
Hizo ni uongo.
Nasema uongo. Unajua nitampea ruhusa aende.
Kwa hivyo hata wewe hujui uko na mimba.
yaani shida yote napitia nikidhani ati
Mimba gani? Mi sina mimba nyinyi.
Unajua mimi nitampea ruhusa aende.
ni mpenzi na wachana mimi.
Ai be. Bibi kweli si mimi unanipenda?
Yaani shida yote napitia nikidhani nataka tujenge maisha na wewe, kumbe wewe ndo
Nimwambie aende.
We daktari, hebu nyama.
unanikulia kwa nyuma wewe.
Wale bebu usikii nakupenda.
Nimwambie aende.
Kutoka kwa moyo.
Hapana, mi hata hii mapenzi sitaki.
Hizi mambo za daktari anasema ni uongo.
Sitaki. Sitaki hii mapenzi.
Sasa mimi nasema uongo.
Wewe unasema uongo.
Sawa, kama nasema uongo unaweza enda.
Na kwanza umetokea wapi we daktari?
Sawa.
Na hizi mauongo zako.
Na dad ulikuwa unalalanga nao wasichana?
Si ushamtumia babako angejua.
Wewe nishailala na wewe.
Wacha nitoe macho yenu nikuone.
Sijui kitu kama hiyo.
Ulikuwa unalalanga na huyu
Nishailala na wewe. We.
Mimi sijui kitu kama daktari mwenyewe amekwambia sijui kitu kama hiyo.
msichana?
He.
Daktari hawezi danganya. Ukisikia daktari amesema ni ukweli.
Hizo ni uongo.
Sikiza, babako angejijua.
Bebu wale usifuate mambo zao.
Usiniongelee.
Sawa.
Bebu siku hivyo.
Babako hakuwa amejua. Alikuwa amewekwa madawa.
Bebu unajua nakupenda.
Sawa. Na pia unajua babako ni ule mtu hata kama dawa ilikuwa zinafanya kazi sana, babako pia unajua alikuwa anapenda wasichana.
Nakupenda. Usifuate mambo za daktari.
Ni kweli.
Yeah, babako pia alikuwa ni mtu wa anapenda warembo warembo. Sawa.
Kwa hivyo hii kitu alifanya lakini hakuwa anajua.
Hakuwa anajua.
Kitu gani hiyo?
Mimi nitakusamea kwa hayo.
Na pia hakuwa anajua huyo ni mtoto wake.
Mimi nitakusamea. Sababu umefanya kitu kama hukuwa unajua. Hukuwa unajielewa, nimefika mahali nimejulikana.
He.
Mimi kama kijana wako nitakusamea.
My son.
Yeah.
Sasa